Ni fight yetu ya mwisho akicheza Said Chino dhidi ya mpinzani wake
Anaitwa Lusanda Komanisi.
Lusanda Komanisi kutoka South Africa. Hii ni raundi ya kwanza, ndugu mpenzi mtazamaji. Said Chino ni huyo aliovalia bukta yake ya kama blue bahari, si blue bahari, na ufito wa rangi ya zambarau kiunoni, na huyo aliovalia bukta ya kijeshi yenye ufito mweusi ni Komanisi kutoka South Africa. Of course hii ni raundi ya kwanza, kila bondia anampima uwezo bondia mwenzie. Tuone leo Bulldog ametuletea kitu gani. Juma Choki, unaionaje fight ya leo?
Fight nimeona fight nzuri, pia maboksa wote wana experience katika maisha ya ngumi kama Lusanda Komanisi, Said Chino naye professional box kutoka Tanzania. Kwa hiyo Said Chino naye mwenyewe ana uzoefu mkubwa wa kucheza na maboksa wa kigeni. Kashacheza South Africa, kashacheza mataifa kibao, kwao ana uzoefu nao. Tutegemee mchezo mzuri katika maboksa wote wawili. Naona hata raundi ya kwanza imeanza vizuri kwa pressure ya hali ya juu kwa maboksa wote wanatumia akili nzuri. Kama Komanisi anapiga jabu, anatembea, Said Chino naye anamwangalia vizuri. Kwa hiyo ngumi ni nzuri, ngumi ni nzuri sana na nategemea Tanzania fight hii ya mwisho na itakuwa na utamu wake zaidi.
Naam, huyo ni Juma Choki akitoa ufafanuzi katika pambano letu la usiku huu la mwisho, I mean la mwisho, pambano letu la mwisho katika usiku huu wa leo wa knockout ya mama. Ngoja tuone leo Chino na yeye atatuletea knockout ya mama au atapata milioni 1.5 ya mshindi wa kwanza kawaida kwa pointi. Of course hii ni raundi ya kwanza tunaenda nayo, kila bondia anampima uwezo ama anapima maarifa ya bondia mwenzake. Tuone raundi ya pili itakuja kwa namna gani. Ila naona Said Chino leo ameongeza umakini zaidi, ametulia na panchi zake ana combination nzuri tofauti na game yake ilopita.
Safi, very good, very good shape.
Nafikiri hizi game za kimataifa zikiwa zinachezwa mara kwa mara huwa zinaongeza experience fulani kwa bondia.
Yeah, ni kweli.
Nafikiri Saidi amezidi kuimprove kutoka katika hatua moja kwenda nyingine.
Yeah, pia nimependa pia utulivu wake Said Chino, anaanza vizuri, anaanza kufungua vizuri na jab, anapiga jabu vizuri, anapiga jabu chini na pia kaunta zake ni nzuri, anapiga sana kaunta nzuri, anaanza kupiga body punch, kwamba anaonyesha mchezo mzuri kwa raundi ya kwanza.
Naam.
Tunaona kila raundi zitavyoenda tutaona mchezo mzuri zaidi kutoka kwake. Kwa hiyo nimesifu kwenye kona yake ametulia, pia namsifu mwenyewe Said Chino ametulia sana katika mechi hii ya leo.
Naam, kwa upande wa Lusanda Komanisi, katika rekodi zake ni bondia ambaye amecheza mapambano 35, akiwa na umri wa miaka 34.
Mashallah.
Miaka yake ni 34, mapambano aliyocheza ni 35.
Naam.
Kwa hiyo wastani wa kila mwaka kucheza pambano moja, na ameshinda mapambano 27.
Amemzidi mwaka, amemzidi moja. Amelipa miaka yake.
Sinyabi akaja akashinda dhidi ya Rolly Gaska tarehe 15 2012, 2014 kumradhi, mwezi wa 12. Lakini pia akampiga tena Rolly Gaska tarehe 16 mwezi wa 10 2015. Ana mapambano mengi sana ambayo amecheza, na kama nilivyokuambia 35, 8 amepoteza, mengine ameshinda na sare hana hata moja.
Naam.
Leo anacheza na Said Chino the Bulldog, mbwa mkali minyororo mibovu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Crown TV, hivi sasa ni bout ya Chino na Komanisi from South Africa. Chino ni huyo mwenye bukta ya blue bahari na ufito wa rangi ya dhahabu kiunoni, lakini pia mpinzani wake ana bukta ya kijeshi yenye ufito mweusi pembeni. Mimi naona kabisa leo Chino ana mabadiliko makubwa sana katika uchezaji wake. Hii ni raundi ya pili, nimeona Chino katulia, Chino anapiga combination leo, Chino anapiga anahesabu. Anahesabu, ana mahesabu mengi Chino. Nafikiri kocha wake ameenda kufanyia kazi katika lile pambano liloisha, na lile pambano liloisha alikutana na mtu anatumia sana akili. Kwa hiyo alicheza, yaani kila mtu alitoa alichonacho. Hivi leo tunategemea kumuona Chino ameimprove zaidi ya pale. Bulldog.
Yeah, Chino ameimprove kiupande fulani kweli, ana mabadiliko makubwa sana kwenye fight yake hii, naamini kwa kocha wa naye, kocha Triple amembadilisha zaidi vizuri. Maana Chino ana utulivu hali ya juu, anapiga kwa hesabu, anapiga kama unavyoona hivi, anapiga combination, anakaba angle, anamkaba mpinzani wake.
Naam, ukiangalia vizuri ni fight ambayo inawakutanisha watu ambao wanatumia akili. Unaweza ukasema age ama umri wa Lusanda ni mkubwa, lakini ni bondia ambaye anatumia sana akili. Said Chino amekuwa na mfululizo wa kukutana na mabondia wagumu. Huyu ni bondia ambaye anajua kucheza, anajua kupanga ngumi, anajua kukwepa, anajua hii ngumi gani niitumie katika muda gani. Lakini pia pambano lililopita, nikumbushe pia alishawahi kucheza na somebody Ndodana Ncube kabla ya Simpiwe Viteka, alicheza na Ndodana Ncube kutoka Zimbabwe na lilikuwa ni pambano la aina yake na alipata ushindi, lakini pia alimuonesha upinzani. Kwa hiyo ni pambano ambalo linaonesha taswira nzima ya mabondia wote wawili namna ambavyo wamejiandaa. Alimpiga Simpiwe Viteka pambano la mwisho ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2024 hapa hapa katika ukumbi wa City Center Magomeni, Dar es Salaam.
Naona makamu wa rais wa mkanda huu wa IBA wa dunia
End of round number 2.
amekaa,
Na ameimprove, na unavyomuona kama jinsi unavyomuona body fitness yake jinsi ilivyokuwa, anaonekana katrain sana chini ya usimamizi wa timu kocha Triple, na mimi naona kabadilika na utulivu hali ya juu, anacheza vizuri, anacheza kwa adabu, anacheza kwa heshima, anacheza kama professional box. Kwa hiyo mimi naamini leo tutaona ngumi nzuri katika kwa upande wake Said Chino mpaka sasa hivi hii raundi ya tatu.
Naam, nilikwambia Leila, nilikwambia Juma, Lusanda usiangalie umri wake, lakini angalia kocha wake. Kocha wake Sweet Chocolate, huyu ndio kocha wa Asemawe Velem. Huyu ndio kocha ambaye walikuja mara mbili hawajawahi kupigwa. Huyu kocha hajawahi kupigwa Tanzania. Mara ya kwanza alimpiga Toa Kiduku, mara ya pili akasare na Kidunda. Hii mara ya tatu huyu kocha anakuja, ambaye wote hawa wanatokea East London, lakini kwa sasa wako Johannesburg katika eneo la Sandton ambapo ndipo ilipo jimu yao wanafanyia mazoezi.
lakini leo kwa mara ya kwanza amepigwa na Kalolo, amepigwa kwa Kalolo na mchezaji wake kwa mara ya kwanza.
Kama ulinielewa vizuri, alikuwa chini ya kona anatoa tu maelekezo na support, japo kocha wake yule Tato alikuwepo ambaye alikuja na Lando, walikuwa wanasapotiana,
Naam. Yeah. Kwao ni makocha wawili tofauti. Okay, kwa hiyo huyu mchezaji anayecheza sasa hivi Komanisi ni wa kwake.
ndio bondia wa kwake.
Okay. Sasa ngoja tuone Bulldog leo atatuletea kitu gani. Je, ataivunja rekodi ya huyu kocha kwamba apige mchezaji wake angalau na yeye aondoke na losi Tanzania. Sio kila siku anakuja anaondoka na faida. Tuone Bulldog leo kama atatupa hiyo faida wa Tanzania. Juma Choki, mtazamo wako upoje katika hili?
Mtazamo wangu namuona mpaka sasa hivi game ipo on. Kama unavyoona Said Chino katupa right hand pale nzuri, imempata Komanisi.
Wow.
Komanisi anashangaa imekuwaje hapa, kitu gani kilichonikuta hapa? Sema nimependa Komanisi defense yake na anapiga jab snap inamfanya Said Chino atashindwa kuingia ndani, lakini Said Chino namuona anamsoma vizuri na anazidi kupiga ngumi nzuri. Safi, Said Chino kapiga right hand nyingine. Nice right hand. Said Chino ameweza kumsoma vizuri Komanisi. Anamuataki, anasubiria Komanisi atoe jab, Said Chino ana slide, anapiga right. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana anachofanya Said Chino kwa raundi hii. Akifanya hivi anaweza very good, very good Chino. Kapiga tena jab.
Bwana, hii ni fight ya kiume.
Yeah.
Fight ya kiume na ukiangalia vizuri huyu Komanisi ni mtu.
Ni mtu na nusu anasema.
Hii ni fight yote ya machampion. Yote ya machampion kwa sababu Said Chino ana uzoefu sana kucheza na wageni.
Yeah.
Ameshacheza sana na South Africa. Kwa hiyo anawajua vizuri wa South Africa. Kwa hiyo leo tutaona kitu kizuri pia chini ya usimamizi wa promotion yake ya Mafia Box Promotion, chini ya usimamizi na team kocha Triple.
Kocha Tipo.
Mimi
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Crown TV, hii ni raundi ya 4 katika bauti yetu hii ya mwisho ya usiku wa leo wa knockout ya mama. Ngoja tuone wapinzani, wachezaji wote wamekuja na kitu gani, na nini, nani kashauriwa nini na huyu kashauriwa kipi. Juma Choki
naona Said Chino na anamfuata sasa, anamkaba, anamkatia ringi na anacheza mchezo mzuri kwamba ameona wapi mapungufu yake ya mpinzani wake.
anamkatia ringa. Oh, ameteleza.
Eleza kama hivyo.
Naam, Ruta anamwambia njoo, njoo Lusanda, tufute, rudi kwenye neutral tucheze hapa.
Ameteleza. Naanza.
Na inatokea bondia kuteleza inatokea kwa sababu siku zote ngumi nao ukikosea kuna vitu pia ambavyo hujavitegemea vinatokea, lakini power alikuwa nayo Lusanda, uwezo wa kukwepa, uwezo wa kucheza, uwezo wa kutembea, unampa changamoto Said Chino. Lusanda ameachia right na left kama mbili zimefikirisha sana.
Pia Said Chino anashambulia, ameweka kwenye kamba pale kwenye kona.
Said Chino anamweka kwenye kona, anashambulia.
Said Chino anatupa panchi nyingi nyingi pale. Said Chino anamaliza. Oh, Said Chino.
Wow.
Said Chino anazidi kutupa pressure ya hali ya juu chini ya Komanisi. Komanisi bado yupo kwenye kamba pale pale. Hajui wapi anaenda. Oh, very good Chino. Chino anazidi kuataki. Said Chino amebadilika katika mechi hii au unaonaje Laila?
Naam, Saidi amebadilika katika sekunde kadhaa katika dakika iliyopita, na hii imesababisha mpaka Lusanda amewekwa katika target ya Chino. Na ndio Chino anatupa right, Lusanda anaachia jebu, sasa anapiga body punch.
Said Chino anazidi kupiga body punch nzuri.
Lusanda ameona mambo asiyo mengi, ameamua bora kupumzika kidogo katika njia ya kumshika Chino. Anamwambia njoo tucheze, anapiga body punch, anapiga kichwa, anapiga body punch, anapiga kichwa. Anataka kuipangua ngome ya Lusanda. Chino anaipangua ngome ya Lusanda.
Said Chino anaendelea kumkatia ringi na kama unavyosikia mashabiki washaanza kuinuka hapa.
Ndio Lusanda ameamua kuchezesha kumchezea mchezo ambao kama anajificha, lakini anatikisa bodi, anapiga bodi, anataka kuangalia namna ambavyo akipata target nzuri aweze kumaliza mchezo mapema. Lakini wote ni mabondia ambao wanaonekana wana akili, wana utimamu, lakini pia vile vile wamefanya mazoezi vya kutosha, wametrain vya kutosha, miili yao inaonesha namna ambavyo wametrain Juma.
Ya wana utayari, yani miili yao kabisa inaonyesha ina utayari hapa ya fight. Kwa kwamba tutarajie kuona fight nzuri hapa siku ya leo. Na hii ndio fight ya mwisho. Safi, Said Chino anazidi kupiga combination nzuri pale.
Naam, raundi ya tano, Lusanda Komanisi dhidi ya Said Chino, raundi ya tano ya jasho na damu. Ndio, yes. Lusanda anaachia jab, anataka kuhakikisha kwamba anataka kupangua gadi ya Said Chino. Mpaka sasa bado anacheza na mkono mmoja. Jab sana, jab, Chino naye anaachia jab, anaachia jab na anaachia jab. Angalia ngumi ya kwanza anaanza nayo ya Lusanda, utagundua kuna kitu anakitafuta Juma. Amekuwa akianza sana na jab, kuna kitu anakitafuta. Labda pengine jab ndio silaha yake, lakini pia hata Chino naye amekuwa akianza na jab. Anapiga jab, anapiga jab, kila mmoja anamwangalia mwenzake kwamba ili aweze kumaliza biashara mapema, kwa sababu Chino si bondia mnyonge, lakini pia hata Lusanda naye nilikwambia Leila, jimu anayotoka sio jimu ya wanyonge,
Ndio.
ni jimu ya aina yake. Kocha wake pia ni kocha aina yake, ana utulivu, ana utimamu wa aina ya juu. Lakini kwenye kona ya Chino namuona Chino mwenyewe kocha wake ambaye amekuwa akimfundisha kwa muda mrefu, naye pia yupo katika kona katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Lusanda anamkaribisha sana, anamkaribisha sana Chino anasogea, anataka kutoka, lakini Chino ameshamkatia lingi. Nikukumbushe, unatupata live kupitia Crown TV katika kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415. Crown TV pia inapatikana kupitia Azam Max na unatupata live kabisa kupitia Mafia Online TV. Kwa hiyo popote pale ulipo duniani unatupata na unakutana na matangazo haya ya moja kwa moja kabisa ya kitu onesha namna ambavyo mabondia wote wamejiandaa, na hii ni knockout ya mama season ya kwanza, na hapa ni Magomeni City Center Hall, Dar es Salaam. Kuna vitasa vya aina yake, kuna masumbu ya aina yake, kuna ngumi za aina yake zinapigwa hapa. Mabondia wamejipanga, mabondia wamejiandaa katika kuhakikisha kwamba leo wanatuonesha burudani ya kutosha.
Said Chino.
Ndio kuna jab moja imemkosa Lusanda Komanisi kutoka kwa Chino, na ukitazama Juma Naona kama mabondia wote sababu wanacheza stance moja. Wote wanacheza orthodox, lakini pia wote hata mashambulizi wanaanza na jab.
Ya, wanaanza na jab, mashambulizi yao yanafanana, wote wanakuwa wanaanza na jab, lakini naona game bado ipo tough na game on gone, game bado ile Said Chino anapiga mawe, Said Chino anashambulia pale, anapiga combination, anaanza na body punch, amemweka Komanisi kwenye kamba. Komanisi hapajui wapi kutoka. Oh. Raundi ya sita Somba wewe. Unasemaje kiupande wako?
Raundi ya sita, raundi ya sita, raundi ya moto. Unajua namna ambavyo wanacheza, kadri raundi zinavyoongezeka ndivyo ambavyo tempa ya mchezo inavyoongezeka. Nimependa unajua maandalizi ya mabondia wote ndio yanatuonesha kitu kizuri leo.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Laiti kama kuna mmoja angekuwa amejiandaa kwa kubabaisha, basi hata pambano lingekuwa lenyewe la kubabaisha. Yes, jab moja imetua katika uso wa Lusanda Komanisi, lakini kama anakataa anaonesha kama kijatokea kitu, anaiforce kama anaitafuta KO.
Ya.
Nimeona amepiga uppercut moja kwa Chino, japokuwa haikuwa na madhara sana. Yes, Chino akamweka kwenye target.
Said Chino anamkatia ringi sasa.
Yeah.
Said Chino amekanyaga chini na anamkatia ringi kwamba mashambulizi yake Said Chino yote atakuwa makali. Akipiga jabu inauma, akipiga right lazima itoe damu. Kwa hiyo huyu Komanisi inabidi awe makini sana kwa jinsi nilivyomwona Said Chino, jinsi anavyomtimingi vizuri. Pia nimependa Said Chino mchezaji wake anaanza na jab, pia ana bobbing pia anakata ring, anamnyatia, anatembea vizuri, pia ana pull back, ana pull back. Safi Said Chino. Kapiga left hook nzuri Said Chino pale. Ya, huyu Komanisi ni mzoefu kama kweli asingeweza kujiandaa vizuri, kweli tungeona kuna hali fulani, kuna uchovu fulani ungeona muingia mpaka hii raundi ya sita, lakini maboksa wote wawili wanaonyesha bado wana energy ya kutosha na wanahitaji mchezo kuendelea. Bado hajaonyesha mtu yote kama amezidiwa kiupande wake au amekosa maarifa yote kwa mpinzani wake. Kwa
Leila, kwa namna ambavyo unatazama wote wanaanza na jab, wote wanasimama wana box, lakini kuna muda Lusanda Komanisi anadunk, anatembea, anamkwepa, anatafuta engo, anatafuta sehemu pengine aanzishe mashambulizi vizuri, lakini Saidi amekuwa akimkatia ringi, akimfuata popote anapokwenda.
ya.
Kuna kitu kwenye kona ya Said Chino wamemuongezea kuelekea katika raundi hii, ama ni kutokana na mchezo ulivyo?
Kwa mchezo jinsi ulivyo, naona Said Chino bado anacheza tu mchezo wake ule ule toka kwa raundi ya kwanza mpaka sasa hivi alipofika raundi ya sita, lakini huyu Komanisi naona raundi hapa ya sita amekuwa mtu wa movement, yani kwamba anapiga, anatembea, anasubiria Said Chino aanze, yeye ndo anataki mashambulizi yake kama unavyoona hivyo. Akipiga jabu, anapiga jabu snap, anatembea kama hivyo, anatembea akisimama kidogo, akiona hapa siwezi kufanya kitu chochote, anatembea sema, anakaa sana kwenye kamba. Kwa hiyo Said Chino inabidi awe makini, lakini nimependa pia Said Chino self defense yake ni nzuri anapoingia kufanya mashambulizi yake kwa mpinzani wake kama hivyo unavyoona. Safi, Said Chino anapiga combination nzuri pale.
Leila, umeona combination za Lusanda Komanisi kwa Said Chino?
Ya.
Ya, nimeziona combination zake, nimeziona combination ni nzuri, lakini target
Said Chino right hand nzuri kutoka kwa Said Chino.
Ndio.
aliyoipiga sasa hivi Said Chino ni nzuri sana.
Yes, Said Chino anapiga body punch. Lusanda anatembea. Lusanda anatembea na amerudi pale pale. Lusanda anatembea. Chino anatafuta target. Raundi imemalizika. Raundi Said Chino amebadilisha na bukta, pengine ilikuwa inamnyima uhuru. Na Leila, naona Chino kuna mchezo kama amebadilisha. Anacheza sana ndani sasa hivi. Anacheza sana ndani, anainama, anamsogelea, anaanza na jab. Kila akipeleka jab Lusanda anastuka, anasogea. Tazama namna ambavyo atakavyoanza na jab.
Of course hii raundi naona anacheza tofauti na raundi zilizopita. Inabidi acheze ule mfumo aliocheza kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya sita, asije akarudi kwenye mfumo ule wa zamani. Lakini pia kuhusiana na bukta, bukta ile ya mwanzo imepata hitilafu, imechanika. Kwa hiyo wameamua kumbadilishia hii bukta, inamfanya awe comfortable, kwa sababu mchezo wa Chino huwa anatanua miguu yake huwa anatanua sana. Kwa hiyo akipata bukta ambayo haimpi uhuru, anakuwa anakosa namna ya kucheza, yani inamnyima raha. Sasa hapa ngoja tuone Bulldog atatupa ladha ya namna gani baada ya kuwa huru.
Naam, wakati fight inaendelea namuona Tato Bonokane naye yuko kwa mbali anamrekodi ndugu yake kwa simu kwamba fight kisha muonyeshe bwana ulichokifanya ni hiki.
Naam.
Upande wa pili wa ulingo namuona Tato, huyu naye pia ni bondia wa Afrika Kusini, amecheza na Kalolo Amiri na Komanisi na Said Chino.
Yeah. Naona Komanisi sasa hivi anapiga jab na anatembea. Sasa hivi ameona kubishana kase mmoja tamletea madhara, ameona bora apige jab, apige right, atembee, awe na movement kama unavyoona hivyo.
Akikaa sehemu moja na kubishana na Chino itamletea madhara.
Yeah.
Na hicho anachokisema naona katika kona yake kocha yake anafly, kocha yake anamwambia sogea. Umeona? Kocha yake anamwambia nenda nenda nenda.
Yeah.
Wa South Africa wakikwambia ngena, yani kama nenda. Umeelewa Juma eh? Kwa namsikia kocha yake pale anamwambia ngena, sogea, tembea, nenda.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pengine wameona ni shida kusimama sehemu moja na Said Chino kubishana naye, kwa sababu kadi Chino anavyocheza ni kama ndio kama anaamka, kwa sababu energy inazidi kuongezeka, na ukiangalia mpishano wa umri wa Komanisi na Chino, yes, wow.
Yeah. Yeah, kama ndo anazidi kuamka, yeah. Very good, Said Chino kapiga right nzuri pale.
Light imefika. Yeah, alikuwa ameanza na jab.
Yeah.
Ameanza na jab akaunga na light. Hizi combination akizitumia vizuri, akiziunga vizuri, zinaweza zikamsaidia kitu.
Yeah, ni kweli, safi.
Lakini nimeiona combination kama hii niliona kwenye raundi ya 5. Aliunga vizuri na ndio mara nyingine namuona tena. Kwa hiyo kama anazitumia combination vizuri zinaweza zikamsaidia. Yes.
Komanisi ameshaanza kuzisikia, ashaanza kuzisikia ngumi za Said Chino, ndio maana unaona sasa hivi anapiga anakimbia. Anapiga anakimbia. Kwamba zishaanza kumfeel kwenye mwili wake ngumi zile za Said Chino anazopiga combination, anapiga jab.
Yes. Ni raundi ya 8. Raundi ya 8.
Ya, round ya 8 imeanza na pressure kama unavyoona. Komanisi kaanza na pressure hali ya juu.
Anapiga sana kwenye gadi, anataka kuichosha mikono ya Said Chino kwa sababu imekuwa ikimsumbua sana katika inapotokea anaunganisha combination zake.
Yeah.
Yes, kuna left imenasa kutoka kwa Komanisi kwenda kwa Said Chino. Ndio, yes.
Safi, Said Chino kapiga right hand nzuri.
Yes. Komanisi anasema hapana, zote zimetua juu, sijaona.
Naam.
Unatupata live kupitia Crown TV channel namba 415 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia Azam Max Crown TV pia unatupata na kupitia Mafia Online TV tunapatikana live, na fight hii ni Said Chino. Yes, right imekaa Said Chino dhidi ya Lusanda Komanisi. Ni pambano la mkanda wa IBA Intercontinental raundi 10 na referee ni Anthony Ruta.
Lakini pia naona kuna kitu hapa tangu raundi ya kwanza mpaka hii raundi ya 8 imefika, naona huyu mpinzani wa Said Chino ana jabu nzuri sana. Wana jabu nzuri sana, lakini Chino kona yake ingeweza kuona namna ya nice, nice combination.
Very good team.
Chino ingeweza kona yake ingeweza kuona namna ya kuicounter, yani anapopiga hiyo jabu anakuwa anaikamata afu anapiga counter. Huyu bwana angekuwa kwenye hali ngumu sana, kwa sababu silaha yake kubwa ni hiyo jabu. Yaani silaha yake kubwa ni hiyo jabu, ndio inaomzubaisha Said Chino, anakuwa haingii kushambulia.
Ndio
Kwa kama akiweza kuikamata hiyo jabu akiwa anapiga, akiweza kuikamata akaizuia, na yeye akaingia na combination zake, huyu bwana atapoteza uelekeo. Hata yani ndo silaha yake, yani ndo kusurvive kwake kumejificha kwenye hiyo jabu hiyo.
ni Lusanda Komanisi dhidi ya Said Chino the Bulldog, lakini namuona Lusanda sasa hivi anacheza, anatembea, anapigana, anasimama kidogo, akishamaliza mambo yake anasogea, akishamaliza mambo yake anasogea. Na tazama namna ambavyo Lusanda anacheza. Je, ni raundi ya 9. Yes, Lusanda ameanza na jab. Ngumi ya pili jab, ngumi ya tatu jab tena.
Raundi ya 9 na raundi ya moto. Yeah.
Ana ngumi tatu kafikisha kwa Chino, moja imepita, mbili zimepita juu, zote anatumia jab. Kuna kitu gani anakitafuta Lusanda sasa hivi?
Hey, safi, Said Chino kapiga 1-2 nzuri zile.
Yes.
Said Chino mechi hii amejiandaa sana kwa sababu kila raundi zinavyoenda zinazidi kuwa mpya.
Azidi kufunguka, anazidi kuamka.
Kwa anaonekana kabisa kweli ametrain vizuri, pia chini ya usimamizi team kocha Triple.
Na wasaidizi wake wengine wa pembeni huko wamemwandaa vizuri Said Chino. Kama unavyoona body fitness yake jinsi ilivyokuwa, anaonyesha kabisa ni mtu aliojiandaa kwa muda mrefu.
Ndio. Na hii yote ni sababu ya kujiandaa vizuri. Hii yote ni sababu ya kujiandaa vizuri, na mwisho wa siku ndio maana tunaona fight nzuri. Ni fight ina hadhi kabisa ya kuwa fight ya mkanda.
Ya, inaanza kuwa na mkanda, pia inaanza kuwa main fight kama tulivyoiona sasa hivi hapa nafasi ilivyokaa mechi, kwa sababu mechi nzuri kama unavyoona kila mwangaliaji alikopo hapa kidogo ametulia na wakopo majumbani wanapata burudani kupitia Crown. Kama unavyoona Said Chino kapiga right left vizuri.
Said Chino kapiga combination nzuri. Kapiga combination nzuri, lakini Lusanda ameona mambo yasiwe mengi, bora yeshe ni mshike. Ndio.
Said Chino anafunguka.
Kuna shida ya gadi unaiona kwa Chino. Kuna baadhi ya ngumi zinafika.
Ya, mistake ipo one time, lakini naona defense yake guard ipo vizuri. Anakaba vizuri pia, anajilinda. Kwa kikubwa kujilinda kwa hizi raundi zilizobakia, kwa sababu kwa mchezo unaonyesha Said Chino kwamba watu wametumia nguvu mpaka raundi ya mwisho.
Ni mchezo ambao wote wametumia nguvu, unajua. Tangu raundi ya kwanza wametumia nguvu, wamepigana.
Kwa hiyo inabidi kwa maraundi hapa zilizobaki, raundi za mwisho, inabidi kidogo unakuwa unatumia akili.
Kulingana pia na ubora wa mpinzani, rekodi za mpinzani, lakini pia kulingana na uzoefu wa mpinzani wake.
Yeah.
Ni muhimu sana Chino kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho amejiandaa. Yes. Yes. Chino kamkatia lingi.
Safi.
Safi. Chino kamkatia lingi Lusanda, anatembea naye. Anatembea naye. Gadi juu, gadi kibanda. Yes. Lusanda kapeleka.
Lusanda kashaanza kufeel zile panchi za Said Chino kwamba anaonekana kabisa anapata maumivu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana anaona anatembea.
Anatembea, lakini pia kuna muda akipata nafasi anapiga hapa kati kama hivyo, anamshika kwa ajili ya aweze kupumua, mpoze, kwa sababu anaona Chino, yes, yuko na moto.
Kama hivyo anashika imadi, anampoza Said Chino ya. Anaona pressure na Said Chino kila raundi zinavyoenda anazidi pressure, anazidi kuwa juu, anazidi kuwa na moto.
Ndio fight inaanza kama inaisha, inaisha kama inaanza.
Oh, raundi ya 9 imeisha.
Lakini pia namuona
Na mechi kama hizi za kutumia nguvu sana kwenye raundi kama hii inabidi uwe makini, inabidi uwe na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu maboksa wote wanaonekana ni watu wa kupigana na watu wa kutumia akili pia na watu wenye mahesabu mengi, na kikubwa ni maboksa wote ni wazoefu kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi naamini katika hii raundi ya mwisho tutaona kitu cha tofauti kidogo.
Lakini pia mabondia wa Afrika Kusini ni wajanja. Ni wajanja, unaweza ukacheza raundi zote, lakini raundi ya mwisho mambo yanaweza yakabadilika. Rejea fight ya Tony Rashid na Bongani, kama unakumbuka, alikuwa amescore vizuri, lakini mambo akaja akabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini, ametakiwa Chino kuwa makini.
Yes. Yeah.
Amekutana na light, amekutana na light amekata kifua.
Na ambakati ya kifua. Yeah.
Yes, amekutana nayo kidogo imemtikisa, na hata ukitazama namna ambavyo Lusanda sasa hivi anacheza kwa target.
Yeah. Anacheza kwa target na pia amesimama, ameamua naye kustiki sasa kwamba liwayo na liwe, kwamba nikikuotea nikupige chuma ulale, nimalize shughuli hapo hapo. Ndo Lusanda ndo amekuja kwa staili hiyo kwa raundi hii ya mwisho. Kwa hiyo Said Chino anabidi awe makini, kama anaweza kuscore aweze kulinda pale pale alipookota na asiweze kupoteza kwa raundi iloisha.
Kuna kitu Asko.
So kama huu ni mchezo wa makosa, kwamba ndio maana unaambiwa inabidi iishe mpaka iishe.
Yeah. Ni muda wa kulinda kile ambacho kina umekipata.
Yeah.
Kocha wa Lusanda anamlalamikia mwamuzi, sijajua anamwambia nini, lakini ni kawaida kwenye kona. Kama unavyoona kwenye benchi la ufundi kwenye mpira, walimu kuendelea kuanikiza kile kinachoendelea. Kuna light moja amekutana nayo Chino.
Yeah, huyu Lusanda sio boxer kumbeza bro. Somba, huyu boxer ni mzuri sana huyu Lusanda, ni mtu mzima lakini ni mzuri, ana vitu, ana skills, ana vitu yani unaweza ukajifunza kwamba hii testa aliyotoa Said Chino ni sahihi kwa upande wake.
Ana skills na
Yeah. Hii test ni sahihi kwa upande wake. Kwamba hata kama mkanda anachukua Chino, kweli unamwona kabisa kapambana, anatoka jasho, jasho na damu, yani kwamba kweli kapambana kweli, hata kama matokeo anapata kwa mtu yoyote, anaonekana kabisa huyo amepigana Ametuonyesha mchezo mzuri kwa wapenzi wa ngumi.
Kuna mtego anaofanya Komanisi. Leila, unauona anamtisha na light kama anapiga, akipiga anaunganisha.
Yeah. Mtego ninaouona huyu Komanisi anaivizia hiyo hapa kati yake ya jabu na anavizia hiyo light yake, ameibeba, amefanya kama kuibeba, lakini anamzuga na jabu ili Chino akijaa kwenye target zake aweze kupiga hiyo light yake aloibeba. Lakini leo naona Chino kafanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu kasi aloanza nayo ndio hiyo anamaliza nayo. Wow.